Jambo jambo, wana na binti za Mungu, tunawasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yetu sote ni wazima wa afya. Tunamshukuru Mungu kwa kupata nafasi na kibali tena kuja mbele zenu kulisikia au kuongea neno la Mungu. Na hivyo tumepata fursa hii, tunawasalimu kwa pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Hakika ni neema kubwa kufika mpaka siku ya leo, kuiona alfajiri, asubuhi, mchana, jioni, alasiri mpaka usiku wa leo. Ni neema kubwa sana. Mungu atukuzwe. Ndugu zangu wapendwa, leo tunalo neno ambalo ni kwa sababu tumeulizwa maswali tulipohubiri na kuongelea habari za neema na sheria. Tumepata swali ambalo ukilizingatia swali hili ndilo swali linalobeba hasa hasa watu wa neema. Hapa ilikuja ni swali ambayo limetokana na wote wanaoshika sheria wako chini ya laana. Sasa tukawa tumepata swali, kama wako chini ya laana, kwa nini sisi tumeshakuwa kwa neema tunawaambia watu mambo ya sheria? Bwana tusaidie sana. Na kabla hatujaenda kuongelea haya mambo, kwa sababu nitataka sana ndugu yangu unayetutazama, unayetusikiliza, uwe mvumilivu sana, kwa sababu inabidi twende katika kufundisha, sio katika kuhubiri. Twende katika kufundisha, sio katika kuhubiri. Mara nyingi matengenezo tunayofanya ni ya mahubiri, lakini leo inabidi twende katika kufundisha sana. Ngoja na tualike uwepo wa Roho Mtakatifu atuongoze katika somo la leo. Asante Yesu, maana umetupatia kibali cha kuwa hai na umetupatia kibali cha kusogea mbele zako. Tunakushukuru maana umeyakusudia haya. Hakika wewe ndio uliyependezwa na haya. Sema nasi, ongea nasi, tueleze yale ambayo ulikusudia sisi kuyajua. Nina imani utatufundisha kupitia uwezo wako Yesu Kristo, tunaomba na kuamini. Amin. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Tuliulizwa swali kulingana na habari za sheria na neema, na tutaenda kusoma habari hizo kwenye kitabu cha Wagalatia, ambayo swali ilikuwa kwenye Wagalatia sura yake ya 3 na aya ya 10. Lakini nitarudia kidogo kuanza sura ya 3 na aya yake ya 6. Alafu tutafika ya 10, tunapita kidogo ili tujue nini kinachoongelewa hapa, alafu tutaenda kufundisha haya mambo, kwa sababu watu wengi wanadanganywa sasa hivi. Mafundisho mengi yanakuja kuwadanganya watu. Watu wanadhani wakishaokoka kwamba wametokana na sheria, ile sheria inayosema mwanamke asivae nguo ziendanazo na mwanaume na mwanaume asivae nguo ziendanazo na mwanamke, maana hayo ni machukizo. Watu wengi wanasema hayo mambo ya Kumbukumbu la Taurati kwamba ni mambo ya sheria, na kwa sababu hiyo wamekwisha kuwa kwa neema, hawawezi wakafanya jitihada yoyote ya kushika sheria iwa yoyote. Sasa ngoja na tusome Wagalatia mlango wake wa 3 na aya ya 6, nasoma kama ilivyoandikwa kwa nukuu ya kitabu Biblia ya Neno. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Inasema hivi: kama vile Abrahamu alimwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa haki. 7. Fahamuni basi kwamba wale walio na imani hao ndio watoto wa Abrahamu. 8. Maandiko yatabiri kwamba Mungu angewahesabia haki watu wa mataifa kwa imani. Alitangulia kumtangazia Abrahamu Injili akisema kwamba kupitia kwako mataifa yote yatabarikiwa. Kwa sababu hii, 9. Kwa sababu hii wale wote wanaoamini wanabarikiwa pamoja na Abrahamu mtu wa imani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wote walio wa imani wanabarikiwa na Abrahamu mtu wa imani. 10.
Kwa maana wote wanaotumainia matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwa maana wote wanaotumainia matendo ya sheria wako chini ya laana. Kwa maana imeandikwa, alaaniwe kila mtu asiyeshikilia kutii mambo yote yaliyoandikwa katika kitabu cha sheria. 11. Basi ni dhahiri kwamba hakuna mtu anayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa kushika sheria, kwa maana mwenye haki ataishi kwa imani. 12. Lakini sheria haitegemei imani. Kinyume chake, mtu atendaye matendo hayo ataishi kwa hayo. 13. Kristo alitukomboa kutoka laana ya sheria kwa kufanyika laana kwa ajili yetu, kwa maana imeandikwa, alaaniwe yeye aangikwaye juu ya mti. 14. Alitukomboa ili kwamba baraka aliyopewa Abrahamu ipate kuwafikia watu wa mataifa kwa njia ya Kristo Yesu, ili kwa imani tupate kupokea ile ahadi ya Roho. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kama ulivyosikia Biblia inavyosema hapa kwamba wote wanaoingia kwenye matendo ya sheria wamelaaniwa na hawawezi kuwa watoto wa Abraham. Kwa hiyo watoto wa Abraham ni wale waliomo ndani ya imani, kwa sababu Abrahamu aliamini akaitwa baba wa imani. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa watu wanaposoma hapa wanakuja kusema kila anayeshika sheria amelaaniwa, lakini hawajaelewa sheria inayozungumziwa hapa, ambayo mtu akikuwa umo ndani ya hiyo sheria amelaaniwa. Hii ni sheria gani hii ambayo mtu akikuwa ndani yake ametoka, sio tena mtoto wa Abraham? Maana Abrahamu aliamini akawa baba wa imani. Ngoja nikuonyeshe kwamba ili utambue kwamba kunahitajika tuelewe ni sheria gani. Inahitajika tuelewe sheria gani, kwa sababu ukisoma hapa unadhani ni sheria yote, unadhani ni Torati yote. Maana Torati ni kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Hiyo ndiyo Torati, ndiyo kitabu cha Tora, hiyo ndiyo Torati. Kitabu cha tano ni kukumbusha Torati, ni kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo kuna Torati alafu ingine inayokumbushia hiyo Torati, ndiyo kitabu cha tano. Bwana tusaidie sana. Sasa ukishasoma kuishia hapa, utafikiria kwamba wamelaaniwa wote wanaoshika kuanzia Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati, yale yote yaliyoandikwa humo, ambayo hata unakuta wafalme waliyarudilia, manabii waliyarudililia na wakawa wanayofundisha. Utafikiria wote wanaoshika hayo wamelaaniwa. Bwana tusaidie sana. Sasa ili upate kujua kwamba ni lazima tutambue ni sheria gani hiyo ambayo inasemwa hapo, ambayo hiyo mtu akiwa nayo au mtu akiendea kwayo lazima amelaaniwa wote wanaofanya hivyo. Ni sheria gani? Ngoja nikuonyeshe kwenye kitabu cha Yakobo. Aliyeandika kitabu hicho cha Wagalatia ni Mtume Paulo. Ngoja nikuonyeshe Mtume Yakobo naye anasema nini kuhusiana na imani na imani ya Ibrahim. Anasema nini kuhusiana na imani ya Ibrahim? Bwana tusaidie sana. Yakobo mlango wake wa pili, tunaanza aya ya 14. Yakobo mlango wa pili tunaanza aya ya 14. Tunasoma hiyo. Biblia inasema hivi: ndugu zangu, yafaa nini ikiwa mtu atadai kuwa anayo imani lakini hana matendo? Je, imani kama hiyo yaweza kumwokoa? Hii ni swali sasa. Sikula wamesema kuwa na matendo ya sheria. Kuwa na matendo ya sheria mtu amelaaniwa. Yakobo anauliza, hivi mtu akisema mimi nina imani na hakuna matendo katika hiyo imani, anadhani hiyo imani? Na hii sio imani tu, imani ndani ya Kristo.
Mtu anasema mimi nimeokoka, nimemwamini Kristo na hakuna matendo ipasayo wokovu. Anadhani hiyo imani yaweza kumwokoa? Hiyo ni swali. Ngoja tutambukie kwa haraka haraka. Mstari wa 19, aya ya 19 inasema hivi: unaamini kwamba kuna Mungu mmoja? Vema, hata mashetani yanaamini hivyo na kutetemeka. 20. Ewe mpumbavu, ewe mpumbavu, je, wataka kujua kwamba imani bila matendo haifai kitu? Yakobo anauliza, ewe mpumbavu, je, wataka kujua kwamba imani bila matendo haifai kitu? Kule amesema hiyo imani yaweza kumwokoa. Ewe mpumbavu, imani ndani ya Kristo bila matendo, wataka kujua kwamba haifai kitu? Kwa hiyo wale walio na imani ndani ya Kristo bila matendo, Yakobo anawaona ni wapumbavu. Lakini kule Paulo ameshasema kwamba wanaoshikilia matendo ya sheria yani hao watu wamelaaniwa na sio watoto wa Ibrahim. Sasa huyu anasema lazima tuwe na matendo. Sasa utauliza ni matendo gani? Ndio maana kule nilitaka ujue ni matendo ya sheria gani, kwa sababu ukiuliza matendo gani, na mimi nitakuulizia sheria ipi. Utakuja kusema ni zile sheria 613. Sheria 613 zilikuwa zimegawanyika kwenye vipengele vitatu vikubwa. Kipengele cha kwanza ni sheria ya ukuhani. Kulikuwa sheria ya makuhani, yani ya wale watu wa pale kuingia patakatifu pa patakatifu zaidi, kutoa sadaka na hayo mambo. Ndiposa wana wa Haruni walipoingiza moto mgeni, moto Mungu akawaua, maana walivunja sheria ya kikuhani. Kulikuwa ni sheria ya umma ya maadili, usilale na mnyama mfano wa mwanadamu, usichukue vitu vya jirani yako, usifanye hivi, maadili, namna ya kuishi. Na kulikuwa sheria ya amri 10. Ingawa hizi zote sheria zilikuwa ndani ya amri 10, lakini hivyo ndivyo vilivyokuwa: sheria ya amri 10, sheria ya maadili na sheria ya ukuhani. Sasa ni sheria ipi ambayo mtu akikuwa kwenye hiyo sheria amelaaniwa? Maana pamesema matendo. Twataka je kujua kwamba imani pasipo matendo haifai kitu? Sisi wapumbavu, huenda sio wewe. Bwana atusaidie sana. Je, 21. Je, Abrahamu baba yetu hakuhesabiwa haki kwa kile alichokitenda alipomtoa mwanaye Isaki madhabahuni? Hii ni swali. Unaona? 22. Unaona jinsi ambavyo imani yake na matendo yake vilikuwa vinatenda kazi pamoja, nayo imani yake ikakamilishwa na kile alichotenda. 23. Kwa njia hiyo yatimizwa yale maandiko yasemayo, Abrahamu alimwamini Mungu na ikahesabiwa kwake kuwa haki. Si ndio ile haki sasa? Abrahamu alimwamini Mungu ikahesabiwa kwake kuwa haki. Si ndio ile imani sasa? Si ndio ile haki sasa? Kufuatana na kile alichokitenda. Bwana tusaidie sana. 24. Mnaona kwamba mtu huhesabiwa haki kwa yale anayoyatenda, wala si kwa imani peke yake. Wala si kwa imani peke yake. Mnaona kwamba mtu huhesabiwa haki kwa kile anachokitenda, wala si kwa imani peke yake. Sasa wewe umeambiwa achana nayo matendo, we imani tu, imani tu, sasa imani tu, imani tu. Sawa. 25. Vivyo hivyo hata Rahabu yule kahaba hakuhesabiwa haki kwa yale aliyoyatenda alipowapokea wale wapelelezi na kuwaambia waende njia nyingine. 26. Kama vile ambavyo mwili pasipo roho umekufa, Kadhalika nayo imani pasipo matendo is dead, imekufa. Sasa haya matendo ambayo Yakobo anaongelea na yale matendo ya kule ya kulaaniwa, haya matendo ambayo Yakobo anasema tuwe nayo na yale matendo ya sheria ambayo Paulo anasema kwamba tukishikilia matendo tutalaaniwa, ni matendo yapi? Kwa sababu hao wawili hawawezi wakapingana, wote wanaongozwa na Roho mmoja wa Kristo, hawawezi wakapingana na wajapingana. Na Paulo alisema mtu yeyote atakayehubiri injili tofauti na tuliohubiri sisi, sio niliohubiri mimi, tuliohubiri, maana alijijua sio peke yake, na alaaniwe. Petro anasema kitu kimoja kwamba kama vile ndugu yetu Paulo alivyopewa hekima na Roho Mtakatifu, watu wengine wasiojua maandiko wanayapotosha maandiko ya Paulo kama wanavyopotosha maandiko mengine. Lakini kwa nini yawe ya Paulo? Kwa nini hawa watu wa mambo ya neema wanasoma Wagalatia sana kwamba tumelaaniwa au watu wamelaaniwa, lakini hawajasoma hii Petro, hawajamsoma mwingine kama hawajamsoma Yohana kusema hizo hoja zao. Kwa nini hawasemi mtu mwingine, yani Petro, ili wanasoma tu Paulo ili kuonyesha watu wamelaaniwa? Ni kwa sababu yani elimu ya Paulo ni ngumu kuielewa. Petro alikiri ni ngumu kuielewa. Wote waliongelea imani ya Ibrahim. Wote wawili waliongelea imani ya Ibrahim. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hii imani ya matendo na imani ya tukiendana kwa matendo ya sheria, usifikirie matendo yanayosemwa na Petro hapa na Paulo, Yakobo hapa sio matendo ya sheria. Na ndiye aliyesema kuishika sheria yote, maana aliyesema usizini ndiye aliyesema usiue. Si sheria sasa hiyo. Kwa hiyo sheria anayoongelea Petro, usifikirie sio sheria hiyo. Maana humu ndo ameongelea sheria kuvunja amri moja kati ya zile 10, kati ya zile amri umekosa yote ukivunja sheria moja. Kwa hiyo sheria anazoziongelea ni zile sheria unazozijua wewe, ninazozijua mimi, au tunazozifahamu sisi. Lakini sasa ni tofauti na Paulo. Je, wanabishana wa watu? Wanakinzana wa watu? Wana roho tofauti hawa watu? Wametumwa na watu wawili tofauti hawa? Hapana, wote ni wa mitume wa Yesu Kristo. Ngoja sasa Roho atufundishe ni sheria hipi mtu akienda nayo, mtu akienda kwayo, basi atakuwa amelaaniwa. Maana nimeshakuonyesha kulikuwa sheria ya amri 10, kuna sheria ya maadili ya maisha ya kuishi na mtu mwingine, maisha yani ya maadili. Hauwezi fanya hiki, usitamani vitu vya jirani yako. Mtu ambaye ataingiza ng'ombe wa jirani yake kwenye shimo atalipa fidia. Ng'ombe ya mtu ikimuua mtoto wa mtu au ikimuua mtu, ule mtu naye inapaswa uawe. Mwanamke akifanya hivi anapigwa mawe. Hizo ni za maadili, na kuna sheria inayowapasa makuhani. Kwa hiyo hivyo vipengele vitatu vya sheria. Sasa ni sheria ipi? Kumbuka hawa watu waliopewa sheria ni Wayahudi, Waibrania hawa. Ndiposa ili tujue neema na sheria viko wapi na vimegongana wapi, na yani neema ilimuondoa sheria kivipi, ni lazima tuangalie zile nakala zinazoambiwa watu wa sheria Waibrania. Ngoja nikwambie kitu. Yesu Kristo, hawa Wayahudi walitambua kwamba yeye ndiye sadaka. Walikuwa wanajua Masia anakuja na atakuwa sadaka. Walijua Masia atakapofika ataondoa ukuhani wao. Maana walijua Masia akija Lazima shughuli ya sadaka itaondoka. Na ni vitu viwili vikuu walivyokuwa wanavizuia baada ya Yesu kufa na kufufuka, maana walijua vitangamiza ukuhani wao. Kitu cha kwanza, Yesu kuwa Masihi. Maana walijua, wakijua watu kwamba Yesu ndiye Masihi, hawatatoa sadaka ya upatanisho tena, maana Masihi kashawapatanisha, na hiyo ingevunja ukuhani wao. Na kingine ni ufufuo, maana kama Yesu ameshafufuka na Yesu ameshafanya ule upatanisho, kwa hiyo hakuna tena, yani ufufuo wa wafu na njia ya kufika mbinguni imeshaonekana, basi hakutahitajika tena mtu wa kutukalia katikati ili kutuunganisha na Mungu kama kuhani. Ndio maana mafundisho ya Yesu Kristo yaliangalia sana Yesu kuwa ondoleo la dhambi na Yesu kufa na kufufuka. Ndio maana neno msalaba kwetu ni kwa waliopotea ni ingalikuwa Yesu alikufa na kufufuka, tungekuwa wote tumetazama sasa amefufuka. Bwana tusaidie sana. Sasa ili Roho atufundishe, ngoja twende kwenye kitabu cha Waebrania ni kuonyeshe mambo fulani ambayo ndiyo yatatuambia vizuri kuhusiana na sheria hipi iliyokuwa inaongelewa. Bwana tusaidie sana. Biblia inaonyesha Yesu alichokuja kukifanya. Yesu kwanza, Mathayo sura yake ya 5 inaonyesha Yesu alipotoka kubatizwa. Sura ya 4 anajaribiwa na shetani. Sura ya 5 Yesu anaanza kufanya kazi ya kuhubiri. Unakuta Isaya anaambiwa wahubirini watu wangu. Ina maana kazi ya kuhubiri ilikuwa ni kazi za ofisi za watu wa mbele, ambao manabii walikuwa wanakaa na makuhani. Makuhani wanafanya kazi ya upatanisho, watu wapatane na Mungu. Manabii wanafanya kazi ya kuelekeza watu kwenye mstari wa Mungu, yaani kuambia makuhani hivi na hivi na hivi na hivi, lazima twende hivi, watu lazima twende hivi, wanawapanga kwenye mstari wa Mungu. Makuhani wanaunganisha wale watu na Mungu, na wafalme wanawachunga wale watu wa Mungu. Kwa hiyo watu ndivyo walivyokuwa wanafanya hiyo kazi. Yesu anakuja anaanza kuhubiri. Yesu anaanza kujiita yeye ni mchungaji. Wafalme ndio walikuwa wanachunga watu. Yesu anaanza kuwa mwalimu. Kwa makuhani ndio kulikuwa waalimu. Kwa hiyo Yesu anaanza kufanya kazi ya pale mbele. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa katika hii Waebrania sura yake ni ya 6, nasoma mstari ule wa 20. Biblia inasema hivi: mahali ambapo Yesu mtangulizi wetu aliingia kwa niaba yetu, yeye amekuwa kuhani mkuu milele kwa mfano wa Melkizedeki. Yesu ameingia patakatifu, yeye amekuwa kuhani. Kumbuka kuna sheria ya makuhani. Yesu ameingia kuwa kuhani. Ndiposa inaongelea huko nyuma kwamba yani kuhani anapobadilika na sheria imebadilika. Sasa ni sheria ipi? Ni je, usizini? Ni sheria ya makuhani, sheria ya kuingia patakatifu, sheria ya msamaha wa dhambi, sheria ya damu ya kunyunyiza damu, sheria ya sadaka ya unga mwembamba. Sheria hizo zote za kikuhani lazima zibadilike, maana Yesu amekwisha kuingia kwa niaba yetu kuwa kuhani. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo Yesu tunaanza kuona kazi yake ni kuingia patakatifu kuwa kuhani kwa niaba yetu. Bwana atukuzwe. Tutaenda tunatambukia, kwa sababu ingetupasa tuangalie Waebrania katika migogoro ya neema na sheria walifundishwa nini? Hatuwezi kuielewa neema tusiporejea kwa Waebrania ili tujue waliopewa neema wamekataa neema, walikataaje hiyo neema?
Ni neema. Walikataja Waebrania hawa Wayahudi, walikataje neema? Je, walikataa neema kivipi? Walimkataa Yesu. Walimkataje Yesu kuwa sadaka, kuwa kuhani wao? Yesu ameingia kwa niaba yetu. Wao hawakutaka, walikataa Yesu kwamba hawezi kuingia kwa niaba yao. Ina maana wao waliendelea kufukiza uvumba, ndiyo kuikataa hiyo neema. Lakini sisi tumekubali Yesu ameingia kwa niaba yetu. Ndiposa ameuliza, je, tuendelee kuitenda dhambi kwa sababu neema ipo? Na Yohana ametufundisha kila afanyaye dhambi afanya uasi, maana dhambi ni uasi. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuiasi sheria ya Mungu ndiyo dhambi. Na mwalimu wa neema Paulo anauliza, je, tuendelee kutenda dhambi kwa ajili neema ipo? Kwa hiyo Yesu kuingia kuwa kuhani kwa badala yangu mimi na wewe, hakunifanyi mimi na wewe kuikanyaga amri, hakuifanyi mimi na wewe kuikanyaga sheria, isipokuwa sheria ya kuhani imeondolewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ngoja tuendelee. Waebrania 7:12 nasema, kwa kuwa yanapotokea mabadiliko ya ukuhani, pia lazima yawepo mabadiliko ya sheria. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana Yesu ameshaingia kuwa kuhani badala yetu. Lazima kuwe mabadiliko ya ile sheria. Sheria gani hiyo? Ya kufukiza uvumba. Ya hivi makuhani walikuwa na sheria, usifanye hiki wewe ni kuhani, usifanye hiki wewe ni kuhani. Unakuta sasa sisi wote tunakuwa wakuhani matakatifu, sote tumekuwa wakuhani watakatifu, watu wa milki ya Mungu, sote tumekuwa hivyo kwa sababu tayari ile sheria ya kuhani mkuu, kuhani mmoja kuingia pale, sijui imekwisha kubadilika. Sasa hivi kila mtu anaweza akaingia patakatifu pa patakatifu kwenye kiti cha rehema, na tukiendee kiti cha rehema kwa ujasiri, tunaweza tukakifikia kiti cha rehema na kuiomba rehema na neema, kuifikia neema pale, kuifikia rehema ya msamaha wa dhambi ambayo si kila mtu alikuwa anaenda, ni kwa zamu kuhani anaingia mara moja kwa mwaka. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Tunaendelea 7 aya yake ya 22, tunaanzia hapo. Inasema hivi: kwa ajili ya kiapo hiki Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. 23, basi pamekuwapo na makuhani wengi wa aina hiyo, kwa kuwa kifo kiliwazuia kuendelea na huduma yao ya ukuhani. Ina maana makuhani walikuwa ni wengi, huyu anakufa mwingine anakuja, kwa sababu kifo kiliwazuia wao kuendelea. 24, lakini kwa sababu Yesu anaishi milele, anao ukuhani wa kudumu. 25, kwa hiyo anaweza kuwaokoa kabisa wale wanaomjia Mungu kupitia kwake, kwa sababu yeye adumu daima kuomba kwa ajili yao. Wanani walikuwa wanaombea watu? Ni makuhani. Waliokuwa wanafanya upatanisho ni makuhani. Na mpaka sasa ni kuhani wetu ambao tunasikia mstari wa 20 aya ya sura ya 8 na sura ya 6 na mstari wa 20 wa Ibrania inasema kwamba yeye ameingia, amekuwa kuhani badala yetu. Sasa yeye anadumu milele, anaweza kutupatanisha na Mungu kwa wote wanaomwendea. Anatuombea. Na unasikia tunaye muombezi kwa Baba. Yeye anatuombea tukitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, anatupatanisha dhambi zetu na Mungu. Yohana anaongelea hichi kitu. Kwa hiyo anafundisha Waebrania kwamba Waebrania, ninyi mmekataa kuhani. Ninyi Waebrania mmekataa, bado mnashikilia matendo ya sheria. Matendo gani? Ya kufukizia uvumba wenu, kutoa ming'ombe na kuchinja mpaka leo. Leo ninazungumza na wewe, kule Uyahudi wanafanya Wazayuni mpaka leo hii wanachinja ming'ombe kwenye masinagogi, hawana hekalu. Kwa sababu gani? Walikataa kuhani, walikataa sadaka.
Hayo ndiyo matendo, hiyo ndiyo neema walioikataa ya ukuhani ya sadaka. Watu tuelewe. Kwa hiyo matendo ya sheria, sheria ni nyingi, na unasikia sheria ya ukuhani ilibadilika, maana kuhani mwingine aliingia, ndiposa pazia la hekalu likapasuka, watu wa huku wakaona vya kule. Ni kitu ambacho sheria ilikataa. Ukiangalia kule mbele unakufa kama wewe si safi. Tusingalikuwa tunawaona wachungaji, ingempasa mchungaji mmoja apande pale kwenye madhabahu yeye tu mara moja kwa mwaka, lakini sasa tunawaona. Kwa nini tunawaona? Bwana tusaidie sana. Waebrania 9 na aya yake ya kwanza inasema, basi agano lile la kwanza lilikuwa na kanuni zake za kuabudu na pia patakatifu pake pa kidunia. Kwa hiyo kulikuwa na taratibu za ibada ambazo nimeshakuambia kwamba watu walioko patakatifu hawawezi wakaona vilivyopo patakatifu pa patakatifu. Hiyo ni taratibu mojawapo ya ibada. Kumbuka sasa agano jipya limeingia, na hilo agano jipya lilipoingia, ukuhani mpya ukaingia, taratibu mojawapo ya pazia kuficha pale ikawa imeondolewa. Hiyo taratibu moja ikawa imeondolewa. Mbili, hema ilitengenezwa katika sehemu yake ya kwanza, ilikuwa na kinara cha taa, meza ya mikate iliyowekwa wakfu. Hii sehemu ilikuwa mahali patakatifu. Tatu, nyuma ya pazia la pili palikuwa na sehemu iliyoitwa patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tungeshuka tuone sasa, taratibu zimeanza badilika za ibada, sheria zinaanza kuondolewa. Sasa hivi vitu ni vitu ambavyo makuhani walianza kuvikataa. Wakamshika Stefano akapigwa mawe, wakamshika Petro na Yohana wakapigwa fimbo, kwa sababu walianza kufundisha Yesu ndiye Masihi, kwamba alikufa, alifufuka. Na anawaambia wale watu pale Matendo sura ya 2, hakuna jina jingine mwanadamu amepewa lipasalo kumwokoa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Watu wakachomwa mioyo, watu walichomwa mioyo, akawaambia jina linalookoa ni la Yesu Kristo. Kwa hiyo watu walitegemea kwamba wapeleke sadaka kwa kuhani mkuu Kayafa kipindi hicho, ili awafanyie upatanisho. Petro analeta mahubiri mengine kwamba haitajiki tena hiyo isipokuwa ni jina tu la Yesu. Mafundisho haya yalivunja kazi ya ukuhani, na yanapovunja kazi ya ukuhani, sheria ya ukuhani imeondoka. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Bwana Yesu Kristo ahimidiwe. Lazima tujue zile sheria zinazosemwa pale, matendo ya sheria. Sasa utaniulizia, kwa nini hawa watu wa Galatia wanaambiwa hivi vitu kwamba wamelaaniwa? Ni kwa sababu wewe ukijitegemea wewe uingie patakatifu pa patakatifu na sadaka isipokuwa ya Yesu Kristo, hautakubalika. Na hapo kulikuwa mafundisho mengine, Wayahudi pia wengi walikuwa wanakuja nyuma. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaelewa injili ilifikaje Efeso, utaelewa injili ilifikaje Galatia, utaelewa injili ilifikaje Asia Minor, Asia ndogo, utajua. Kwa hiyo Wayahudi wengi walikuwa wanapita nyuma ya Paulo, na wengi Paulo alivunja uhusiano nao, kufundisha watu msipokubali matendo na kutahiriwa kama alivyofundisha Mose, hamtaweza kuokolewa. Kwa hiyo watu walianza kuambiwa njia nyingine ya wokovu isipokuwa ya Yesu Kristo, isipokuwa kuamini kuhani mkuu aliyeingia patakatifu. Ndio maana Waebrania wanakumbushwa sasa, kumbuka ukuhani ule ulivunjika, na kama ulivunjika lazima taratibu za ibada ziwe zimebadilika, na kama zimebadilika lazima tuachane na hiyo misadaka, kwa sababu tunaye sadaka. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Sasa utaniambia, ndugu, kwa hiyo nataka kutuambia zile sheria ambazo zilitajwa pale isipokuwa ya ukuhani, ya ibada, sheria ya ibada tu ndio ilibadilika, zile zingine tuzifuate? Una uhakika huo? Ndio. Agano Jipya ni mfumo wa wokovu ambao ulibadilika kufuatana na mfumo wa zamani wa kuosha dhambi na kuzifunika kupitia damu ya mafahari na wanyama. Ndio maana Petro anafundisha tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa damu ya mafahari, bali damu ya thamani ya mwana wa Mungu. Kwa hiyo ni taratibu imebadilika ya kutolewa kwenye kukombolewa, dhambi kufunikwa, mpaka kufika kwenye kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo utaratibu wa ibada, utaratibu wa upatanisho, utaratibu wa kuelewana na Mungu, utaratibu wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu ulipobadilika na kusogezwa karibu sana na Mungu, hiyo ndiyo kitu kilichofanyika. Lakini bado imani bila matendo ya sheria, ambayo ni tofauti na hii ya kukataa kuhani, imani yako imekufa. Ndiposa Yakobo ameonya, aliyesema usizini ndiye aliyesema usiue. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Kwa hiyo unapozania kwamba unajua hiyo, na wala utasema hii ni amri 10. Unaposema kwamba mimi nitalala na mnyama mfano wa mwanadamu kwa sababu ni sheria na sitalaaniwa kwa sababu nimeokoka, Petro analikumbusha, Paulo analikumbusha kwenye Warumi sura yake ya kwanza. Pia Yuda analikumbusha kwenye Yuda kwamba hizo ni sheria zilizo za kale, lakini wanakumbusha kwamba hayo mambo Bwana atayahukumu. Bwana atayahukumu. Nitakuonyesha sasa kwa nini ninaongea haya. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Waebrania 9 na aya yake ya 9 inasema hivi: huu ulikuwa mfano kwa ajili ya wakati wa sasa, kuonyesha kwamba sadaka na dhabihu zilizokuwa zinatolewa hazikuweza kusafisha dhamiri ya mtu anayeabudu. Kwa hiyo kile walichokuwa wanafanya zamani makuhani kilikuwa ni mfano wa sasa, ambacho kile hakikuweza kusafisha dhamira za mtu anayeabudu. Ili sasa usafishwe dhamira zako, twaziteka fikra zote zifanye nini? Zimkubali Kristo, ili fikra zetu zote tukombolewe. Na unasikia kwamba ni kufanywa upya nia zenu, ili mubadilike, kufanywa upya nia zenu. Ili nia zetu zifanywe upya, ni lazima sasa tukubaliane na sadaka hii, dhabihu itwayo Yesu Kristo, dhabihu ambayo ni mwana kondoo wa Mungu. Maana dhabihu za zamani hazikutengeneza dhamira za waabudio kuwa sahihi, kuoshwa. Kwa hiyo imekuja sasa tunapoikataa hii na kuendelea na zile dhabihu, ile sheria ya ukuhani iliyowekwa zamani, tumelaaniwa kwa sababu dhamira zetu hazitatakasika. Bado tutaendelea kukana dhambi, na bado na vile ambavyo hatuna uwezo wa kushika sheria yote na hatuna sehemu ya kuoshwa dhambi tunazozifanya, tutakuwa tumepotea. Lakini tunapomkubali Yesu na tumejikuta tumetenda dhambi, ndio maana Yohana anasema kwamba tunaye muombezi kwa Baba ambaye ni kuhani, anatuombea, anatupatanisha dhambi zetu na Mungu. Amen. Sasa kama tukishaokoka, tukishakuwa kwa neema, hatuna tena laana. Na kama tumeshakuwa kwa neema, hatuna tena dhambi, tumekwisha kuokoka. Kwa nini tunaungama dhambi zetu? Kwa nini? Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Waebrania 10 aya yake ya kwanza inasema, sheria Sheria ni kivuli tu cha mambo mema yajayo, wala si uhalisia wa mambo yenyewe. Kwa sababu hii haiwezekani kamwe kwa njia ya dhabihu zitolewazo mwaka hadi mwaka kuwakamilisha wale wanaokaribia ili kuabudu. Kwa hiyo kumbe sheria inashikamana na dhabihu. Ndio maana ninakwambia sheria iliyokuwa naongelewa ni sheria inayohusiana na dhabihu, na dhabihu ni mambo yaliyohusiana na makuhani. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hii sheria hii ndiyo sheria waliokuwa wanaambiwa Waebrania, Wayahudi kwamba matendo hii ya sheria hii haiwezi kawasafisha ninyi mnaoabudu. Bado mmelaaniwa kwa sababu mko kwenye mambo ya sheria. Mnahitaji sadaka nyingine, kwa sababu hiyo sadaka hiyo ya mwaka kwa mwaka haiwezi kawasafisha. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. 2 nasema kama dhabihu hizo zingeweza kuwakamilisha, hazingeendelea kutolewa tena, kwa kuwa hao waabuduo wangekuwa wametakaswa mara moja tu, wala wasingejiona tena kuwa na dhambi. Kwa hiyo sheria inayoongelewa kubadilishwa ni sheria ya dhabihu, ni sheria ya dhabihu. Agano Jipya limeingia, sheria imebadilika. Kuhani mpya alipoingia, ni sheria ya dhabihu. Na watu wote wanaodumu katika sheria hii ya dhabihu, nifanye jambo hili ili nipate msamaha kwa Mungu, hili nikubalike kwa Mungu. Hiyo ni sheria ya dhabihu hiyo. Kwa hiyo unajitolea ili ukubalike, ili usamehewe. Hiyo ni kitu Mungu amekikataa tayari, amekwisha kuweka njia ya msamaha. Lakini matendo mengine yale tunayoyajua, mwanamke kulala na mwanamke mfano wa mwanamume, mwanamume kulala na mwanamume mfano wa mwanamke, mwanamke kuvaa nguo endanayo na mwanamume, mwanamume kuvaa nguo endanayo na mwanamke, mtu kufanya mambo yote yaliyo machukizo mbele za Bwana, hizo zote sheria za namna hiyo bado zinatumika, isipokuwa sheria iliyobadilika ni sheria ya dhabihu ya msamaha wa dhambi, sheria ya upatanisho. Kwa hiyo kama ulikuwa nafanya jitihada, naenda natoa sadaka, Mungu Baba, nimekukosea sana, leo nitatoa kabisa 5,000 kwa sababu Mungu anisamee, nilikosea sana. Wewe unafanya dhabihu za msamaha, umelaaniwa, maana umekana ile kazi ya Kalvari, umeachana na nguvu ya msamaha ya sadaka Mungu aliyoitoa. Hiyo ndiyo sheria ambayo mtu analaaniwa, ni sheria ya jitihada za dhabihu ya msamaha wa dhambi. Ndiyo maana Yakobo na Paulo hawajapingana, wote wanajua ni sheria ipi ambayo mtu akiendelea kwayo hanalaaniwa, na Yesu alivunja sheria ipi na akatengeneza ya wapi. Wanajua Yesu alitoa ya wapi akaingiza ya wapi. Ndiposa hakuvunja sheria ya Musa, aliwaambia wale watu, aliye ambaye hajafanya dhambi hapige mawe. Maana alijua mtu wa namna hii lazima apigwe mawe, na akasema hata na mimi sikuhukumu. Maana yule mama alistahili ya hukumu, ndiye akamshauri nenda na usifanye dhambi tena. Ukimtazama mwanamke kwa kumtamani, umekwisha kuzini naye. Mmesikia imeandikwa, mpende adui yako. Mimi nawaambia, unakuta bado anasimama na kuikamilisha sheria yote. Anataka torati ikamilike vizuri, lakini anafundisha hafu anaingia mahali patakatifu pa patakatifu, anageuza habari za msamaha wa dhambi, anageuza dhabihu, anajifanya kuwa dhabihu. Sura yake ya 10 na mlango ule wa 8 anasema, kwanza alisema dhabihu na sadaka, sadaka za kuteketezwa na za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo, ingawa sheria iliziagiza zitolewe.
Ingawa sheria iliagiza zitole. Kwa hiyo sheria iliyovunjwa ni hii ya kuagiza sheria hizo sadaka zitolewe. Anasema sadaka hizo haukupendezwa nazo, mwili wangu umeuweka tayari. Ingawa sheria iliagiza zitolewe, lakini haujapendezwa nazo. Mimi nimekuja kuziondoa, ingawa sheria imesema. Nimeondoa hiyo sheria, nimeingia sasa kuhani kuwapatanisha wote watakaoniamini na wewe Mungu. Ndiyo kazi sasa ya sheria. Wote wanaokataa hii sheria na hii sheria ya kuagizwa kuweka sadaka kwa ajili ya kusamehewa wamelaaniwa. Wote wanaotoa sadaka ili wasamehewe dhambi wamelaaniwa. Wote wanaofanya sadaka ya msamaha, unajua ili ni kusamehe, leta kwanza hivi, ili ni kusamehe, umelaaniwa. Unayeomba pesa, unayeomba chochote ili usamehe, umelaaniwa. Maana sheria iliagiza hivyo. Lakini Yesu anasema havikutakiwa, mwili wake uko tayari kwa ajili ya kusamehe dhambi. Umepata sasa kuelewa ni sheria ipi iliyozungumzwa. Wamelaaniwa walio kwenye matendo ya sheria. Sheria iliagiza kutoa sadaka za msamaha wa dhambi, lakini hatuzitoi leo. Mimi na wewe hatujawahi kutoa sadaka tusamehewe. Maana hatutoi sadaka zetu, tunatoa sadaka ya mwana-kondoo wa Mungu. Alitoa mwenyewe. Kwa maana hii jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Hii ndiyo sheria ambayo ni agano jipya. Je, hizi zingine zimekubalika ziendelee? Ndiyo. Ngoja nikusomee hapa. Waebrania 10:16 inasema hivi. Tunaanzia hapo. Hili ndilo agano nitakalolifanya nao baada ya siku hizo, asema Bwana, nitaziweka sheria zangu mioyoni mwao na kuziandika katika nia zao. Kwa hiyo tunakuja kupata kuona Mungu bado sheria ameziweka ndani ya mioyo yetu na kuziandika katika nia zetu. Inaendelea kusema hivi 17. Kisha anaongeza kusema, dhambi zao na kutokutii kwao sitakumbuka tena. 18. Basi haya yahakikisha kusamehewa, hakuna tena dhabihu yoyote inayotolewa kwa ajili ya dhambi. Ingawa sheria iliziagiza, hakuna dhabihu yoyote inayotolewa kwa ajili ya dhambi. Maana haya tu ya sheria kuwekwa ndani ya mioyo yetu, kuandikwa ndani ya mioyo yetu na kuziweka, yani kuziweka ndani ya mioyo yetu na kuziandika ndani ya nia zetu, na dhambi zetu zisikumbukwe tena tunapozitubu, yanahakikisha msamaha wa dhambi na hakuna tena sadaka au dhabihu inayohitajika tena ili kusamehewa dhambi. Kwa hiyo sheria iliyoagiza kutoa sadaka ya dhambi imevunjika, haipo tena. Watu wanaoirejesha katika maisha yao, wanaodumu katika sheria hii ya kutoa kwa ajili ya kusamehewa dhambi, wamelaaniwa. Ndio ile sasa, amelaaniwa mtu nani huyo? Ambaye anadumu kwa matendo. Matendo gani? Ya dhabihu, ya sheria. Sheria gani? Ya kutoa kitu ili asamehewe, kama makuhani walivyotoa vitu, watu walipotoa masadaka zile dhabihu ili wasamehewe. Mtu anayefanya hivyo amelaaniwa, kwa sababu hata Ibrahimu alitaka kumtoa Isaki, lakini akaambiwa usitoe. Kondoo alikuwepo pale kwenye kichaka. Kwa hiyo sadaka ya Ibrahimu haikuchukuliwa, isipokuwa Mungu alikuwa ameandaa ya kwake kwa maandalizi ya kutuonyesha sadaka zetu zitawekwa kando, hata kama tutakuwa tuko tayari kutaka kuzitoa, zitawekwa kando, bado Mungu ana kondoo wake ambaye atamtoa. Ndio ile anasema ni kwa imani tu Ibrahimu ndo maana alipata upatanisho, alisamehewa, alikubalika.
Hakutoa Isaka mpaka akachinjwa. Lakini Yakobo anasema kitendo cha Ibrahimu kukubaliana na Mungu kutoa Isaki, kile kitendo, yale matendo ya kukubaliana na Mungu yaliambatana na imani, akahesabiwa kuwa rafiki wa Mungu. Kwa hiyo kitendo cha sisi, zile sheria zilizowekwa kwenye nia zetu, zilizoandikwa kwenye nia zetu na zilizowekwa kwenye moyo wetu, kitendo cha kuzikubali na tukiunganisha na hii sadaka ya Yesu ya Mungu, basi tunakubalika, tunakuwa watoto wa Ibrahimu. Kwanza tukubaliana na kauli ya Yesu Kristo. Kauli ya Yesu Kristo ni neno la Mungu, maana Yesu ndiye kauli, neno li hai tena lina nguvu. Tunapokubaliana na hili neno kulitii, Waebrania anazungumza mambo mengi ya kutii huko nyuma, lakini nilitaka tuongelee sadaka kwa kutambukia mistari, ni kuonyeshe ni jambo gani ambalo linaongelewa, ni sheria ipi? Unaona? Lakini inaonyesha kutii, wale watu hawakutii, ndio maana waliangamia, hawakutii. Kwa hiyo tutii kwanza hiki. Usizini, usizini kweli. Usifanye machukizo kwa Mungu, usifanye kweli. Tunapotii na basi kuna ile ingine dhabihu imekwisha kutolewa. Sisi watoto wa Ibrahimu. Lakini tunapotoa sadaka kwa ajili ya kusamehewa dhambi, tumelaaniwa. Maana tumeingia kwenye matendo ya sheria iliyovunjika. Kuhani alipoingia, sheria ilibadilika. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Waebrania wanafundishwa hapa. Sikia 10:26. Sikia 10:26 inasema hivi: kama tukiendelea kutenda dhambi kwa kusudi baada ya kupokea ufahamu wa ile kweli. Neno la Mungu ni kweli, Yohana 17:17. Sikia Waebrania 10:26. Kama tukiendelea kutenda dhambi kwa makusudi baada ya kupokea ufahamu wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Yaani Yesu Kristo, tukiendelea kutenda dhambi na tumeshajua neno limetukataza tufanye, tusifanye. Yaani neno limeshakwambia hiki usiguse, umegusa. Hiki usifanye, umefanya. Hiki usiseme, umesema. Umeshajua, ufahamu unao. Tukiendelea kutenda dhambi, basi haibaki tena kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi. 27. Lakini kinachobaki ni kungoja kwa hofu hukumu ya moto uwakao utakaowaangamiza adui za Mungu. Kwa hiyo tukiendelea kutenda dhambi kwa makusudi, Yesu tumeshapata neema, tumeshazabihu ya dhambi zetu zimeshasamehewa. Mwandishi anatuonya kwamba kama tutaendelea kuzitenda hizo dhambi, watu wanakwambia achana hayo matendo hayo. Ukiachana na matendo ndipo utamwelewa Yakobo siku moja imani yako ilikufa. Maana dhabihu ya dhambi haikubaki kuwa dhabihu ya dhambi kwako, haikubaki kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi zako, kwa sababu haukuendelea kulitii neno au kukubaliana na neno. Na wakati sheria iliandikwa kwenye moyo wako, iliwekwa moyoni mwako, ikaandikwa kwenye nia zako, ukakatana na ile kweli iliyoandikwa ndani yako, ukazani bado inabaki kuwa dhabihu ya dhambi. Wewe ni kungoja kwa hofu hukumu ya moto inaowapata adui za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu wapendwa, sisi hatuhubiri eti tuwafatane na agano zilizokataliwa. Hatujawahi kuhubiri watu watoe sadaka kwa ajili wasamehewe dhambi. Hiyo ndiyo sheria iliyovunjika. Hiyo sheria ya ukuhani ndiyo iliyobadilika. Na hatujawahi kuvunja sheria ya Mungu au kuweka sheria aliyoiondoa Mungu kuirudisha, eti watu wafanye tena dhabihu za kusamehewa dhambi. Hatujafundisha hicho, hatujahubiri hicho, ila tunawaambia watu Kuwaonya watu kile kilichoandikwa kwenye nia zao, kilichowekwa mioyoni mwao, wakitii hicho, ili wasingoje kwa hofu adhabu ya moto inayowapata waadui za Mungu. Watii neno la Mungu. Maana kama tumekwisha kupata ule ufahamu na tukitenda dhambi na ufahamu tunao, Yesu hatabaki kwetu kuwa dhabihu ya dhambi. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Onyo ni hii, Waebrania 10:31. Hapa kuna onyo kubwa sana. Sikia. Ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Ndugu yangu, wewe umeshakuwa kwa Mungu. Dhabihu ya ondoleo la dhambi zako imeshatolewa. Alafu tena hapo uendelee kufanya mambo yako na kweli unaijua. Neno umeshalisikia. Wanakudanganya eti matendo hayo ni matendo ya sheria, wasijue ni matendo gani likataliwa. Unaweza kavaa tu suruali, hiyo ni mambo ya sheria. Hiyo ni mambo ya sheria, hiyo ishapitwa na wakati. Wasijue ni sheria gani ambayo ilibadilika. Kwani anapoingia sheria inabadilika. Waebrania inatuambia sheria iliyobadilika, Warumi 10 inatuelezea ni sheria ya dhabihu, kwamba dhabihu iliwekwa tayari, lakini hakutaka, ingawa sheria iliziamuru au iliziruhusu au ilizilazimisha ziwekwe. Wasikuambia, yani wanakufundisha vingine vya kupotea. Ole kwako, ni jambo la kutisha sana kwako, utaangukia mikononi mwa Mungu aliye hai. Ni jambo la kutisha muumini, mtu wa Mungu, kuanguka kutoka kwenye mikono ya Mungu. Ni jambo la kutisha. Haya mambo uangalie sasa. Hivi Yakobo na Paulo wanabishana? Hivi Yakobo na Paulo wanapoongelea imani ya Ibrahim walibishana? Walitofautiana? Jibu ni hapana. Matendo yangu, imani ikikosa kuambatana na matendo, matendo ni ya kutii. Roho Mtakatifu Mungu aliwapa wale wanaomtii. Matendo sura yake ya 5 na aya 32. Nikikosa kulitii neno, ingawa kuna sadaka ya dhambi kwangu, haitakuwa tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, isipokuwa nitangoja kwa hofu adhabu ya moto, na itakuwa ni jambo la kutisha kwangu kuanguka kwenye mikono ya Mungu. Ndugu yangu mpendwa, umekwisha kuelewa mikono kwa habari za sheria. Amelaaniwa anayeshika sheria. Kwa habari ya sheria na neema. Yaani tumeongelea sana na tena tumeongea. Nafikiri umepata kuelewa leo. Umejua ni sheria hipi ambayo mtu akiendelea nayo amelaaniwa. Ngoja na tuombe. Asante Yesu kwa neno lako. Tunakushukuru maana umetupatia kibali. Nena nasi tena na tena, tusaidie, tufundishe, tuelimishe. Nina imani utatenda na utatusaidia. Kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amina. Bwana Mungu apewe sifa, Mungu akubariki. Hubiri pamoja nasi, tangaza ujumbe wa Mungu pamoja nasi. Tunashukuru unavyotuombea, nasi tunakuombea. Tutazidi siku nyingine Mungu akitupatia kibali, katika jina la Yesu Kristo. Amina.